Hello, tutaenda moja kwa moja kwenye recipe. Mayai tunataka tuwe nao 8. Presitige tunataka kuwa na gramu 500, 500. Na sukari tunataka kuwa na gramu 300. Unaweza kuweka gramu 250, yani yoyote utakao na ni sawa. Hii ni baking powder gramu 15. Hii ni flavor kijiko 1. Huu ni unga wa ngano gramu 600. Okay. Tutaenda moja kwa moja kwenye prosesi zetu, ni zile zile. Utaweka Prestige yako kwenye chombo cha kuchanganyia na sukari. Unaweza kuanza kuchanganya Prestige kwanza, then ukaweka sukari polepole, lakini pia unaweza kuchanganya hivi moja kwa moja. Utachanganya mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa fluffy, utakapokuwa umevimba, umekuwa mweupe, umekuwa mlaini sana. Usiwe na pupa kwenye kuchanganya sukari na Prestige, changanya polepole mpaka utakapoona mabadiliko. Ulichanganya tuseme kama dakika 15. Yeah. Ikishakuwa hivyo utaanza kuweka mayai. Yai utaweka mayai kwa njia ya yai moja moja mpaka mayai yote 8 yatakapokwisha, ndio utaendelea na process nyingine. Kwa hiyo mayai tutaweka yai moja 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 mpaka mayai yote yaishe. Ya. Ukishamaliza kuweka mayai utaweka flavor. Hapa tu sikuonesha. Utaweka flavor na utaweka tu flavor kawaida, tutaweka tu mle. Basi baadaye utaanza kuweka unga wa ngano. Unga wa ngano utaweka polepole, nitapunguza pia speed ya mixer. Nitaweka ni speed ile kabisa, ile speed ya kwanza. Yeah. So nitaweka unga wangu wa ngano na nitapunguza speed yangu ya mixer. So baadaye nikishaona vimechanganyika vizuri, nitaendelea kuchanganya na mkono. Utakiwa kuchanganya sana unga wako, unatakiwa tuchanganye mpaka pale utakapokuwa umechanganyikana vizuri, then unaacha. So nitachanganya zangu na mkono tu hivi kama unavyoona hapo tayari, na nitaenda kupakia kwenye makopo yangu. Nitatumia makopo ya inchi 6. Kopo la kwanza nitaweka kwenye gramu 500 au 600. Nina kopo moja tu nitaweka mkorogo wangu kwenye gramu ya, ngoja tuone, tutaweka kwenye gramu 500 hivi mpaka 600 ni sawa tu, lakini kwenye 500 hapo ndo sawa. Sasa nataka keki iwe moja ya nusu. Alafu kwenye vikopo vingine nitaweka kwenye gramu 300 mpaka 350. Kwa hiyo nitapikia kwenye makopo 4. Moja nitaweka hiyo gramu 500, nyingine nitaweka kwenye hizo gramu 350, inategemea tuna mkorogo utakavyokuwa. Yaani kwenye haitapita 350 wala mia. Yaani kwenye 350, 360 hapo. Kwa hiyo nitaweka kwenye makopo yangu yote 4. Then baadaye ndo kama hivyo nitaenda kusawazisha kutumia kijiti kama kawaida. Sawazisha, pitisha kijiti kama hivyo. Utapitisha ili mkorogo wako uwe sawa, yani uwe level moja. Ya pitisha, usiwe mvivu kwenye hii process, ni process nzuri sana. Then ukishamaliza kupitisha kijiti kama hivi, utagonga gonga chini ili keki zako isiwe na matundu baada ya kuiva. Na baada ya hapo tutaoka kwa moto wa 150 dakika 45 mpaka 60, inategemea na keki yako itakapokuwa imeiva. Na keki zetu ndo kama hizi hapa zimeshaiva. Ingawa nilijisahau kidogo, keki kidogo zikawa zimeungua, lakini sio mbaya. Hiyo ya kwanza ndio ile tumepika gramu 500 na hizi nyingine zile za gramu 300. Unaweza ukaona keki zilivyo nzuri, zimeshaiva na zimechemka tu, hata kama nimejisahau zimeungua, lakini sio mbaya.